Katika miaka hivi sasa, hakuna kitu watu wanahofia kama kufunga ndoa na mtu ambaye amekwisha kuwa na mtoto na mtu mwingine. Hofu hii ni kubwa zaidi kwa wanaume ambao wengi wao hudai kuwa wanawake wenye watoto na wanaume wengine, almaarufu kama single mothers, wanakuwa na changamoto nyingi sana katika mahusiano. Ukiachana na mpaka unaowekwa kati ya mwanamume na mwanamke huyu, pia kuna changamoto za baba mzazi wa mtoto kuwa katika maisha ya mwanamke wako milele, kwani wanaunganishwa na mtoto. Waswahili wanasema wazazi hawaachani, na hili linawapa hofu zaidi wanaume. Lakini si wanaume wote wanaoogopa single mothers, na mmoja wa wanaume hao ni Gregory, ambaye mapenzi yake yalimfanya akaanzisha maisha na Sara, mwanamke mwenye binti wa miaka 10, lakini baada ya muda akapata funzo gumu sana. Mtazamaji wangu, kisa hiki hakielezei tabia za single mothers wote, hivyo tazama na ujifunze. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla hatujafika siku ambayo Sara na Gregory walikutana na kuanza maisha pamoja, wacha nikusimulie kuhusu maisha ya Sara. Mwanamke huyu alitoka kwenye familia nzuri tu. Baba na mama yake wote walikuwa wakifanya kazi serikalini na walikuwa katika nafasi nzuri, hivyo walimlea binti yao wakimwandaa kuja kuwa mtu fulani. Sara hakuangusha wazazi wake, alikuwa akifanya vizuri sana shule. Hatimaye akamaliza sekondari na sasa akajiunga na chuo akisomea masuala ya usimamizi wa biashara. Lakini kama unavyojua watu wakishafika vyuoni, maisha yake yakabadilika baada ya kupata marafiki wa tabia tofauti tofauti. Haikuchukua muda, akiwa mwaka wa pili tu akapata mimba. Kutokana na hofu aliyokuwa nayo hakuweza kutoa, hivyo akaamua kutunza siri hiyo. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, ni wazi alikuwa anahitaji usaidizi, hivyo akaahirisha mwaka chuo na kurudi nyumbani kwa wazazi. Wazazi wake waliumizwa sana na jambo hilo, lakini wakaahidi kuwa naye kwa ukaribu kwa kuwa waliamini ni mpango wa Mungu mtoto azaliwe. Baada ya kujifungua, mwanaume aliyempa mimba alikuja kujitambulisha na maisha mengine yakaendelea. Sara alitamani sana kwenda kuanza maisha na mwanaume wake, jambo ambalo wazazi wake hawakutaka aharakishe, lakini kama ujuavyo mtu akishaamua jambo lake. Baada ya muda, Sara na mwanaume wake wakaanza kuishi pamoja na binti yao mdogo ambaye sasa alikuwa na umri wa miaka 2. Kadri siku zilivyozidi kwenda, maisha yao yalianza kubadilika, kwani mwanaume huyu hakuwa yule ambaye Sara alivutiwa naye. Maisha yalikuwa mabaya sana, huku vipigo na manyanyaso ikiwa kitu cha kawaida. Maisha yaliendelea hivyo, huku Sara akivumilia mateso mpaka siku moja ambayo mwanaume wake akaamua kuondoka nyumbani. Sara alihisi labda atarudi baada ya siku kadhaa kama ilivyo kawaida yake, lakini haikuwa hivyo. Siku na wiki zikapita, hatimaye miezi. Kwa kuwa walikuwa wamepanga, kodi ya nyumba ilipoisha ilikuwa mzigo sana kwa Sara ambaye hakuwa na kazi yoyote, hivyo maisha yake yakaanza kuwa magumu. Alijitahidi sana kupambana kadiri ya uwezo wake, lakini mzigo ulikuwa mkubwa ukizingatia na binti ambaye anamlea. Na kwa namna alivyokimbilia maisha kwa mwanaume huyo, aliona aibu kurudi nyumbani kwa wazazi wake na kuomba hifadhi, lakini alijua anaweza kumpeleka mwanawe ili akakae huko. Wazazi wake walimpokea mjukuu wao na hatimaye maisha yakaendelea. Sara akaamua kurudi chuo na hatimaye akamaliza masomo yake. Baada ya muda wa kutafuta ajira, akaamua kufungua biashara yake ya kuuza juice. Na katika biashara hiyo ndiko alikokutana na Gregory, kijana mwajiriwa wa benki. Kijana huyu alikuwa mtanashati, mstaarabu na aliyependa sana kwenda kunywa juice kwa Sara. Baada ya kuwa na ukaribu wa muda, hatimaye wakaanza mahusiano. Sara alikuwa muwazi tangu mwanzo, akamwambia kuwa yeye ana mtoto, jambo ambalo halikuwa tatizo kwa Gregory, kwani yeye alihitaji kuanzisha familia na mwanamke huyu. Kutokana na aliyoyapitia mwanzo, wakakubaliana na Gregory wajitambulishe tu nyumbani, huku wao wakiendelea kuishi pamoja. Maisha yakaanza, Gregory akiwa na Sara na binti aitwaye Norin ambaye sasa alikuwa na umri wa miaka 12. Gregory alimlea binti huyu kama mtoto wake wa kumzaa, hakumtendea ubaya wowote. Maisha yalikuwa mazuri sana, lakini Gregory hakujua kinachoendelea nyuma ya pazia. Wakati maisha yakizidi kusonga, kumbe baba wa mtoto alikuwa akimtafuta Sara na kumwomba msamaha, akidai anataka kuwa kwenye maisha ya binti yake. Kila wakati Sara alipokuwa akikataa, mwanaume huyu alilalamika na kudai Kuwa binti yake ana haki ya kujua kuhusu baba yake mzazi. Ni kweli aliondoka nyumbani, ule ulikuwa utoto, na sasa amekuwa mtu mzima, hivyo yuko tayari kuwa karibu na binti yake. Siku zikazidi kwenda huku Sara akikataa wazo hilo, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda alianza kukubaliana na hilo. Lakini pia pindi binti alipoanza kuuliza kuhusu baba yake mzazi, Sara hakuwa na jinsi, ikabidi awakutanishe tu. Hivyo baada ya muda wakawa wanaibia na kwenda kuonana. Kwa sababu binti huyu alikuwa kesha kuwa, akawa na uhuru wa kuonana na baba yake kila anapotaka. Wakati wote huo mpaka binti anafika chuo, Gregory ndiye aliyekuwa anamlea na kumsomesha. Baba mzazi hakuwa akichangia chochote zaidi ya ahadi za hapa na pale. Maisha yakaenda hivyo, huku ukaribu wa Sara na binti Noreen na baba mzazi ukizidi kujengeka. Ikafika wakati binti akapata mchumba anayetaka kumwoa. Kwa kuwa amelelewa na Gregory, basi akamleta nyumbani na wakatambulishana. Taratibu nyingine zikafuata na hatimaye wakati wa maandalizi ya sherehe za kuaga kuelekea ndoa. Wakati wa maandalizi, Gregory alikuwa na furaha sana. Kama baba mlezi, alitakiwa kutoa pesa zinazohitajika katika kila maandalizi. Sherehe si jambo dogo, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yanahitaji pesa, na Noreen alikuwa akimtegemea baba yake wa kambo, yaani Bwana Gregory. Wakati wanaelekea kwenye vikao vya kuhitimisha, ndipo Gregory alipopigwa na taarifa ambayo hatokuja kuisahau. Kwenye kikao hicho, ndugu wa Sara walidai kuwa kutokana na mapendekezo ya binti na mama yake, wameona ni vema kwa heshima baba mzazi ndio wasimame kama baba wakati wa send off, na hata wakati wa harusi baba huyo ndiye aingie na binti yake ukumbini. Gregory alidhani ni utani, lakini ilikuwa ni kweli kabisa, walikuwa serious. Akajaribu kuwauliza Noreen na mama yake, wote walikiri wakidai kuwa wazo hilo ni jema, kwani baba huyo mzazi hajapata nafasi ya kumlea binti yake, hivyo angalau ahusike katika tukio hili muhimu na la mwisho. Gregory aliishiwa nguvu, akauliza yeye atasimama kama nani? Wakadai atakuwepo tu kwenye upande wa ndugu wa Noreen. Hebu fikiria, mtu umemlea na kumsomesha binti kwa miaka zaidi ya 10 na sasa unakutana na taarifa kama hii. Gregory akaona hii ni dharau kubwa sana amefanyiwa, hivyo na yeye akaomba nafasi ya kuongea. Alipokuwa akiongea, akasema anakubaliana na hilo, anakubali kuwa baba mzazi asimame kama baba na yeye atakuwa kwenye upande wa ndugu, na kwa sababu baba mzazi yupo, yeye hatolipia chochote tena, na wala tukio hilo lisifanyike nyumbani kwake, bali lifanyike nyumbani kwa baba mzazi. Watu waliokuwepo kwenye kikao wakajaribu kumwambia si vema, ukizingatia wapo katika siku za mwisho kuelekea kwenye shughuli, lakini naye akasimamia msimamo wake kuwa hatosimama kama baba kiuchumi wakati kuna baba mzazi ambaye anasimama kama baba katika sherehe zote mbili. Akadai kuwa akipewa nafasi atahudhuria kama ndugu wengine. Noreen na mama yake walikasirika sana, wakidai kuwa Gregory amewafanyia ubaya. Baada ya hapo, Gregory aliwaomba wasimuhusishe tena, na jambo la kufurahisha ni kuwa baada ya baba mzazi kupewa taarifa kuhusu kusimamia gharama, hakuwa tayari kufanya hivyo, akaanza kutoa sababu za hapa na pale. Je, unadhani alichokifanya Gregory ni sawa? Je, ingekuwa wewe ungefanya nini? Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.